نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وعفى الظلمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلم أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم عن قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس اسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. ويقول سبحانه وتعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu kwa haki ya kumcha, tushukuru neema zake anazotuneemesha, tuyawache yale ambayo ameyakataza na tuyakimbilie yale ambayo ametuamrisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu: ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun an qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun. Enyi mlioamini, enyi waumini, Mwenyezi Mungu anatukataza katika aya hii tusidharauliane wala tusipuuzane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao na wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Huenda wale ambao wanadharauliwa wakawa ni bora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wala msivunjiane heshima na wala msipeane majina mabaya, kwani ni uovu kumpa mtu jina ambalo ni baya baada ya yeye kuwa ameamini. Na wasiotubu baada ya kufanya hayo, basi hao ndio madhalimu. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, atiu Allaha wa rasulahu, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala tanazau fatafshalu, wala msizozane mtakuja kusambaana, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itaondoka. Wasbiru, na subirini, inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake anatuambia katika hadithi hii Anasema sallallahu alayhi wasallam, akmala almu'mini imanan ahsanuhum khuluqa, kwamba muumini ambaye amekamilika imani ni yule ambaye ana tabia njema. Akasema tena katika hadithi nyingine, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabu minni majlisan yawma alqiyama ahsanukum akhlaq, hakika yule ambaye anapendeza zaidi kwangu mimi na atakuwa na mimi karibu siku ya Kiyama, basi ni yule ambaye ana tabia njema zaidi. Ndugu zangu, sasa hivi tunaona kwenye mitandao, tunaona kwenye mujtamaa wetu kama Waislamu, swala la sisi kukoseana adabu ni dogo sana, na mbaya zaidi, swala hili linatokea kufanywa na wale wanaoitwa wanavyuoni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataza jambo hili wazi. Sisi waumini tunapoona mashehe zetu wanavunjiana heshima, sisi waumini tunapokaa na kuangalia mashehe zetu wanaitana majina ya ajabu, sisi kama waumini Waislamu wa kawaida tunachanganyikiwa. Tazama hali ya ulimwengu ilivyo sasa hivi, hali ni mbaya sana. Badala ya kutumia nguvu nyingi kujibizana sisi kwa sisi, kwa nini tunashindwa kuitumia nguvu hii tukapambana na yale mabaya na machafu ambayo dunia leo inachafuka? Ndugu zangu, ulimwengu unafunga virago na akhera inafunga mizigo ije, wakati sisi bado tunabishana vitu ambavyo havina msingi katika dini, wakati sisi bado tunataka tuonyeshane nani ana elimu zaidi ya mwenzie, wakati sisi bado hatumwangalii yule muumini wa kawaida na tabu anazozipata katika maisha ya ulimwengu huu ambao umeshachoka. Kuna nguvu nyingi kubwa sana ambayo leo inatumika kuuharibu ulimwengu, lakini sisi kama Waislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita ni umma bora, kama alivyosema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi ni umma bora ambao umeteuliwa kutokana na watu, mnaamrishana mema na mnakatazana mabaya, watuminuna billah, na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Ile kazi ambayo inatufanya sisi tuitwe kama umma bora hatuifanyi, matokeo yake tunagombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kila siku farka zinazidi kuongezeka, kila siku shekhe huyu na shekhe huyu wanazozana, taasisi hii na taasisi hii wanazozana, fulani na fulani wamegombana. Lakini je, kile ambacho tumeletwa sisi kuja kukifanya kinafanyika? Ndugu zangu, leo imekuwa ni fashion mtu kukaa kwenye media akasema upuuzi anaoutaka akamsema mwenzie. Hii imekuwa ni kawaida, lakini hatuoni watu wanazitumia hizo fatwa zao kwenye mambo ambayo yanafanyika leo. Hatuoni leo mashehe wakasema adhabu ya mtu anayefanya mambo ya ushoga ana adhabu gani mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Ana adhabu gani kama atakamatwa katika nchi ambayo inatumia sheria za Kiislamu? Anatakiwa afanywe nini? Hatuyazungumzi haya, tunaogopa, tunaukwepa ukweli, matokeo yake tunakimbilia kwenda kuzozana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Yale ambayo tunatakiwa tuyakemee, tunashindwa kuyakemea, matokeo yake tunagombana Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Leo ukimuona Muislamu kwenye media, ukimuona shekhe, unaanza kujiuliza, he, leo kuna mpya gani? Na je, hii mpya ina faida gani katika umma? Ndugu zangu, watoto wanaharibika. Ndugu zangu, watoto wamefikia mahala wanaibiwa mashuleni. Mtoto anatoka shuleni, anadanganywa danganywa, anaingizwa ndani ya gari, anaenda kufanyiwa mambo mabaya. Wapi leo Waislamu na taasisi zao wanashindwa kuyakemea mambo haya, wanashindwa kuleta mipango ya kupambana na hali kama hii. Leo hii tunaona zinaanzishwa NGOs nje ya Uislamu, watu wanasema wanapigania haki za udhalilishaji wa kijinsia. Uislamu umesema nini? Swali linakuja mashehe zetu, Uislamu umesema nini juu ya mambo haya? Au ndio ile wanasema mtu ambaye hajaumia hawezi kujua uchungu wa kidonda, mpaka yaingie ndani ya majumba yao ndio watu waseme. Ndugu zangu, ulimwengu umeharibika, na sisi sasa hivi tunaona kwamba nchi zote za Ulaya zimeegemea kwenye mambo kama haya, lakini tujue kuna watu mle mle ndani ya hizo nchi wanayakataa haya mambo. Kuna watu mle mle yanawauma, lakini kwa nini yanaletwa kwa kasi katika nchi zetu? Kwa nini? Ndugu zangu Waislamu, hali ni mbaya. Yanayotaka kuja hatuwezi, ukiyasema watu wanaweza wasiamini. Leo mtoto wa kiume amekuwa ndio anachungwa zaidi ya mtoto wa kike. Mtoto wa kiume amekuwa ni hatari zaidi kuliko mtoto wa kike. Ulimwengu huu tupo katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wamekaa kimya. Tazama kwenye dawati la jinsia, ukienda kwa jamaa wa polisi pale, angalia kesi zilizoko sasa hivi. Kesi za mimba za utotoni hazina maana tena, hazina maana tena. Sasa hivi kesi hii ndio imetrend katika hali na jamii yetu, lakini jamii imenyamaza kimya. Ndugu zangu, haya mambo tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe nayo, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee mbali, lakini lazima sisi kama Waislamu tuinue sauti zetu. Lazima kama sisi Waislamu tulipige vita jambo hili. Nchi za wenzetu wamefika mahala mpaka inafikia nusu nzima ya jeshi ni mashoga. Inafikia mahala meya wa mji shoga. Tutafikia mahala tutashindwa pa kuweka nafsi zetu, tutashindwa ndugu zangu. Haya mambo yasikie tu. Kuna bwana mmoja katika nchi za Ulaya huko amemsomesha mtoto wake mpaka kafika chuo. Baada ya kufika chuo amerudi nyumbani, amemaliza chuo, kesha kuwa shoga. Wakati baba anazozana na mtoto wake, anamwambia yale mambo hayataki kuyaona nyumbani kwake. Siku ya tatu anakuja bwana yake na yule mtoto wake. Mzee anawafukuza katika nyumba, sitaki kuwaona. Wanapiga simu polisi. Sikiliza vizuri, wanapiga simu wapi? Polisi. Polisi wanakuja wanamwambia huyu ni mwanao na hospitality zake zinakuhusu wewe kama mzazi. Kwa hiyo kama hutaki kukaa naye hapa, mchukulie hoteli akakae na mwenzie. Yule mzee alikufa kihoro. Sasa leo Waislamu tunasubiri na sisi yatufike kama haya. Yule mtu kashindwa kuvumilia, katoa pesa yake, ndio serikali imeshaamua atafanyaje, lakini mwisho wa yote kaanguka na presha akafa. Fikiria mwanao we mwenyewe afanyiwe mambo kama haya, we utakuwa na hali gani? Usiwe kama yule anayedharau kidonda ambaye hajaumia anadharau kidonda. Kijue kidonda na machungu yake.
Ndugu zangu, tuna hali mbaya, tuna hali mbaya, tuna hali mbaya sana. Ukitizama kwa jicho la kawaida huwezi kujua, lakini hebu angalia kwa jicho la uchunguzi uone. Itokezee watu watangaziwe wale mashoga walioko hapa Shinyanga wakutane sehemu fulani, unaweza ukalia. Ni wengi mno sasa hivi, wengi wamefikia mahala mpaka kuna NGO zinakuja wanachukua mahoteli hapa, wanakaa mjini hata siku 4 siku 5 kwenye hoteli za gharama. Watu wamekuja kuangalia haki za mashoga wenzao katika mji wetu huu. Lakini Waislamu tumelala usingizi, tumelala kabisa. Mambo haya yanafanyika na yanafanyika katika miji, watu habari hawana. Lakini sisi tumekalia kuzozana wenyewe kwa wenyewe. Na sasa hivi Ramadhani inakaribia, utasikia kufunga leo, kufunga kesho, ndio wanayoyaweza. Idi leo, Idi kesho, leo sio Arafa, Arafa siku fulani. Haya ndio wanayaweza mashehe zetu. Lakini jambo linaloteketeza umma hawalioni. Inatia uchungu sana ndugu zangu, inatia uchungu. Kama elimu zao zitakuwa zimeishia kwenye mwezi, elimu zao zimeishia kwenye Arafa, basi hawana cha kutuambia kingine. Walienda kusoma ili iweje? Watu angalie sisi tunateketea. Ndugu yangu Muislamu, elewa wewe ni Muislamu na unatakiwa uishi maisha ya Kiislamu, na yale mambo yote ya kisheitani unatakiwa wewe uwe wa kwanza kuyapiga vita. Ndugu zangu, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Na leo tuko mahala sasa, nchi yetu hatujijui tuko wapi, tumefikia, tumeathirika kiasi gani, hakuna anayejua. Lakini athari ni kubwa sana, athari inaumiza. Na kibaya zaidi ukiangalia ile miji ambayo kuna Waislamu wengi inatisha. Sisi tumelala usingizi, sisi tumekalia kuzozana wenyewe kwa wenyewe, sisi tumekalia kila siku unatafuta makosa ya mwenzio, lakini tizama umma unavyoteketea leo. Tizama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa dalili za kiyama, yu'ta rijalu birrijal wan nisa'u bin nisa, wataendeana kwa matamanio wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake. Kwa nini? Kwa nini imetangulia wanaume kwa wanaume? Kwa sababu watakapokwisha wanaume, hakuna wanaume, wanawake wanafanya nini? Kuna sehemu tutafika mahala mwanaume kama rijali atakuwa kama almasi, kwa sababu wanaume wanakwisha. Tazama, wanaume tumezidiwa na wanawake mpaka sasa hivi, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Haya, wanaokufa kwenye ajali wanaume ni wengi, wanaokufa kwenye umri mdogo wanaume ni wengi. Sasa na hili janga la ushoga linaenda kupunguza wanaume tena, hawa wanawake watawapata wapi wa kuwaoa? Ndugu zangu, hali ni mbaya, si jambo la kukaa ukaliangalia ukasema inshallah. Hapana, tunatakiwa sasa tuinue sauti zetu. Tunatakiwa ndugu zangu Waislamu tujichunguze. Chunguza mwanao, mlinde mwanao. Wewe unaweza kusema una kidume ndani, kumbe watu walishaharibu. Wewe una habari? Watoto wamefikia mahala sasa hivi kwenye mashule mle mle kwenye vyoo vya shule wanafanyiana mambo kama haya. Hatusemi zile shule ambazo zina mabweni zina hatari zaidi. Wewe unaenda kumdampu mtoto wako shuleni kule mdogo, pengine leo hii wazazi unakuta walipokosa aibu, anampeleka mtoto wa nasari anaenda kumweka boarding. Wewe unamtakia nini yule mtoto mdogo wa nasari anaenda kukaa boarding? Badala kukaa na mama yake na baba yake wamlee wamfundishe tabia, anapelekwa boarding, ameshakuwa mzigo boarding kule. Unajua wewe anaishi vipi? Kuna wakubwa watoto wenzio wamemzidi umri, wanaweza kumfanyia nini? Wewe hujiulizi, hatuna machungu na watoto wetu.
Leo mzazi kukaa na muuliza tu mwanaye, wacha kuhusu habari kama hizo, hata kwenye masomo hana muda huo. Kumbe wewe umekaa huna habari, watoto wenzake walishakuharibia zamani, huna tena kijana, wewe huna habari. Kwa sababu gani? Tumelala usingizi, hatuna habari za ulimwengu unapokwenda. Leo hata akija mgeni nyumbani kwako, huyu sijui mjomba wake, huyu sijui mtoto wa shangazi yake, huyu sijui, usimlaze na mwanao chumba kimoja. Usifanye hivyo. Ni bora ukapunguza nafasi ya wewe kustarehe na mkeo, ukawaleta watoto ulale nao chumba kimoja. Ni bora. Leo unamkabidhi mtu analala na mwanao, unasema huyu ni mjomba wake, kumbe anaenda kumharibu. Yametokea sana katika familia mambo kama haya. Sisi tunasubiri mpaka likutokea nyumbani kwako. Unasubiri mpaka uone mwanao ameharibika ndio uanze kupiga kelele, utakuwa umeshachelewa. Ndugu zangu, tuinuke sasa, tufanye kazi sasa ya kupigana na masuala yote mabaya na machafu ndiyo yaliyotusababisha sisi ummati Muhammad tuwepo. Kama hatujafanya hivyo, hatuna haja ya kuwepo hapa, hakuna haja. Ndugu zangu, hali ni mbaya, ni mbaya sana, mbaya mno kuliko tunavyofikiri. Kama hukufanya juhudi leo, ile huwa haina kurudisha. Ukishakula ile hasara huwa haina kurudisha. Umekula hasara ndio umekula hasara, hakuna namna nyingine. Kwa hivyo tuwe ni makini, tuzilinde familia zetu, hasa watoto wa kiume tuwachunge sana sana. Hata ile habari ya kumtuma dukani usiku saa 2:30, saa 3, saa 4, hapana. Sasa hivi tuache tabia hizo, hali ni mbaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد. Ndugu zangu katika imani, kama tunavyoona ulimwengu ulivyo sasa hivi, kama tulivyoona katika hotuba ya mwanzo kwamba sisi kama Waislamu na hasa hasa mashehe zetu wajitahidi sana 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 kukemea mambo kama haya wazi. Sasa hivi kuna baadhi ya mashehe wanayazungumza haya mambo, si kwamba hawayazungumzi, wanayazungumza, lakini mpaka zile lugha zinazotumika kuyakemea haya ni zile za mtaani, za mtaani. Yaani mtu anaikosesha hata ile mada utamu wake na uzito wake kwa sababu ya maneno anayoyatumia. Sasa inakuwa kama vile ni kautani fulani, lakini hili ni janga kubwa, janga ambalo linatosha kutufanya Mwenyezi Mungu atuangamize. Linatosha, sisemi mengine. Kaumu ya Nabii Shuaibu waliangamizwa kwa sababu ya utapeli na kuiba kwenye mizani. Kaumu ya Nabii Lutu iliangamizwa kwa sababu ya watu kuendelea kinyume cha maumbile, na kaumu nyingine, kila mmoja kwa makosa yake. Lakini sisi kama ummati Muhammad yote tumeyakombaini pamoja, tunayo yote, tunayo. Nini kinachotufanya mpaka sasa hivi tuko hai tunapumua? Nini? Yote tunayo. Watu wanaiba kwenye mizani, wanakula riba, watu wazinzi, watu wanalawitiana, kila jambo lipo, kila jambo lipo. Nini kinachotufanya mpaka leo tuko hai? Nini kinachotufanya yasitukute yaliyokuta watu wa Uturuki?
Na Syria. Ni kipi? Hali ilivyo inatosha sisi kuangamizwa, lakini tumekaa tumestarehe, tumestarehe kabisa, hatuna wasiwasi. Wallahi, kwa mtu ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu, hata akiona wingu limefunga anaweza kusema hii sasa ni adhabu, ni adhabu hii, hii sio mvua. Tizama hali tulionayo leo hii, mtu anaogopa njaa kuliko aibu, anaogopa njaa kuliko aibu. Yupo mtu radhi kuuza utu wake. Leo watu wanasimama, wanasiasa wakubwa, anasema mimi naunga mkono ushoga bila aibu, bila aibu anasema. Kuna ndugu zetu Waislamu ambao ni wanasheria wanasema kabisa, mimi niko tayari kupambania haki za mashoga. Sisi Waislamu tumenyamaza. Ikiwa kuna watu wa kuwasuku, ikiwa kuna watu ambao tunatakiwa tuwakemeni, hao ni hao. Mtu anapewa cheti, anatunukiwa cheti kwa ajili ya kutetea mashoga, ni Muislamu, baba yake Muislamu, mama yake Muislamu, amekuwa katika familia ya Kiislamu. Leo yeye amesimama kinywa kikavu, anasema kabisa wazi na amepewa. Sisi Waislamu tuko wapi kuwafuata watu kama hawa tuwaambie? Tumekalia kugombana wenyewe kwa wenyewe. Mpaka lini ndugu zangu Waislamu? Mpaka lini? Leo hii tumekaa tunaomba dua hazipokelewi, zitapokelewa vipi? Tumejaa machafu, tumejaa kila aina ya uchafu sisi tunao. Wapi tutamuomba Mwenyezi Mungu atushushie mvua na akubali kutushushia mvua kwa lipi? Ndugu zangu, hii kazi ni kazi ya kila mtu. Kila mtu anapaswa aisimamie dini ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu, kila aliyetamka shahada ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi huyo inampasa asimame imara kutetea Uislamu. Vinginevyo ndugu zangu, hatuna namna, tutaangamizwa kama kaumu zilizopita. Sisi sio wakubwa kama watu wa Nabii Saleh walishindwa kujenga majumba wakawa wanachonga milima wanaishi. Hatuna maumbile hayo, hatuna. Sisi sio matajiri, ni maskini sana. Sisi tunamiliki nini? Afya zenyewe hatuna, umri pia hatuna. Watu walikuwa wanaishi miaka 800, miaka 900, miaka 1000, leo miaka 60 mpaka 70 tu sisi. Na hiyo 70 ukiifikisha kama una akili zako timamu, mshukuru Mungu. Nini kinakudanganya leo? Kwa nini leo Waislamu tumekuwa watu wa kupokea kila kitu? Basi tujue kwamba ni miongoni mwa dalili za kuisha kwa dunia, miongoni mwa dalili za kusimama kiyama. Tujiandaeni ndugu zangu Waislamu, hatuna muda mrefu, hatuna muda wa kucheza. Basi huu muda na uhai tulionao tuutumie kufanya yaliyo mema, ili tuende kwa Mwenyezi Mungu tukiwa salama. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala 'azza qailan 'alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.